Na hizi ni tabia zinaletwa na influence tofauti tofauti ambazo ziko katika karne ya 21.
Ya 21, naam.
Okay? Kuna influence ya media, you know, the main media, television na mengineyo. Kuna influence ya social media, kuna influence ya peer pressure, you get my point. Kuna influence ya drug, tumeelewana? Kuna influence ya marketing of different products ambazo zinataka attention ya young people.
Yeah.
Kuna influence ya shortcut ya watoto kutaka mambo kiurahisi rahisi, yani ile kwamba ile instant gratification. Sasa hivi leo leo, watoto siku hizi wamekuwa kama vile vifaranga vya kuku wa kizungu. Yani katika muda wa wiki 2, wiki 3 wewe waweza kula kuku yuko tayari, si ndio?
Iwe.
Na kwa tayari. Alafu kuna ile influence ya kwamba kutaka kujulikana, iwe itakuwa kwa uzuri, iwe itakuwa kwa baya, lakini wataka kuwa kila anayenukia anataka kuwa celebrity haraka haraka, ataka kujulikana, ataka kuwa influencer in one way or the other. Kuna ile influence ya kwamba sasa there is more pull on worldly affairs than religious affairs. Watu wanaipiga makamama zaidi dunia kuliko akhira.
Dunia, naam.
Watoto wamekuwa na msukumo, mvuto zaidi wa dunia kuliko akhira.
Wa dunia. Akhira.
Alafu kuna ule msukumo wa kwamba sasa kuna ile relationship mpya iliyoingia, boy to boy, girl to girl. Hii pia imekuwa ni mtihani.
LGBTQ.
Zamani ilikuwa una wasiwasi ukimwona mtoto wako amfuatana na mtoto wa kike watoka skuli, kila siku wapo pamoja, umeanza kuingia wasiwasi, isije kawa ni relationship ambayo sio nzuri.
Wasiwasi.
Lakini siku hizi waweza kukuta two boys and you don't, because you know they're boys, hata wamekuja nyumbani kwako, they are friends, they are in the bedroom, you don't really, you know, they are boys, they are girls, so it doesn't occur to you kwamba they can do anything bad.
Bad.